Kwenye ile picha ambayo imetrend ulikuwa na Maxmaizer kama mnapiga mabosi hivi. Hebu niambie kitu gani kilishawishi mkafanya kile kitu alikuwa ni ushikaji tu na hamna mahusiano?
Okay, ile sijui kama ni kiss, kama ni kiss mnavyosema, sijui, lakini kwangu mimi unajua ukikiss na mshikaji wako fresh tu, si mshikaji wako. Kwa hiyo nilikuwa naona fresh tu na kiss na mshikaji wangu Maxmaizer, lakini niliamua kufanya naye video kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikifanya kazi na mtu muda mrefu, nimefanya kazi na Sentano sana, lakini naendelea kufanya naye ili watu wamuone, kwa sababu naamini kuna kitu. Mimi sina uwezo wa kumtoa Sentano, lakini naamini kuna kitu nikiendelea kufanya naye kazi watu watamuona. Kwa hiyo same as Maxmaizer. Maxmaizer watu wamemsikia kwenye ngoma zangu nyingi namtaja, lakini nikaona okay, sasa hivi nimpe nafasi watu wamuone kwamba huyu ni Maxmaizer. Kwa hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kumfanya watu wamjue Maxmaizer, na yeye kwa upande wake akuze kipaji chake ama akuze atanue nafasi yake aliyokuwa nayo, lakini hatukuwa na maana nyingine yoyote.
Maxmaizer amekuwa na sifa kubwa ya kuwa mtu wa longolongo kwenye kufanyaji wa kazi, kwamba ngoma yako umeleta mzee, mmetia vocal kuja kuichukua, atakupeleka pale, atakupeleka. Hii kwa upande wako inakuwaje?
Sijui kwa wasanii wengine, unajua kila mtu ana mapungufu yake. Sijui kwa wasanii wengine, lakini kusema kweli mimi Maxmaizer hajawahi kunisumbua. Hajawahi kunisumbua kwenye kazi zangu, ni kwa sababu mimi nakuwaga, mimi naweza nikakata miezi mitatu sijaenda studio. Lakini kwa Maxmaizer unaweza kukuta nikaenda nikarekodi hata ngoma 4, nikaenda siku mbili nikarekodi hata ngoma 4, 5, 7, whatever. Kwa hiyo namwachaga Maxmaizer kwamba ukiona muda wako zi mix. Mimi nikitaka kutoa ngoma nitakwambia kwamba this time nataka kutoa ngoma hiyo. Lakini kama anazingua watu, mimi nahisi ni mambo mengi. Unajua maproducer wanakuwa na mambo mengi, wanafuatwa na watu wengi. Kwa hiyo nahisi kila producer na hilo tatizo kwamba la kuchelewesha kazi labda. Lakini nachoshukuru kwamba Maxmaizer najitahidi na yeye anajitahidi kwamba ananipa kazi yangu in time. Yeah.
Ukiwa sasa kama Chemical, hebu zungumza na mashabiki wako wa Tanzania, nje ya Tanzania, wanakutizama kupitia Timamu TV. Una kipi cha kuwaambia?
Kwanza nishukuru sana, niwashukuru sana Timamu TV kwa kuongea na mimi, lakini pia kikubwa niwashukuru sana Watanzania wote ambao wanamuona Chemical sasa hivi wamekuwa wakinisupport. Mimi ni mtu ambaye nimeanza mziki kitambo, labda watu hawakunijua kwa muda, lakini mziki ni maisha yangu. Kwa hiyo nakuwa nashukuru kwamba kila nikitoa kazi wanaipokea. Kwa hiyo naendelea kunisupport. Kufika mimi mbali, ujue mtu siku akiniuliza Chemical kwa nini ufiki sehemu fulani, sio kazi yangu peke yangu. Mimi kazi yangu ni kutoa kazi nzuri, lakini Watanzania media, Timamu TV kazi yao ni kumpromote Chemical afike sehemu ambayo wanaishi kumuona. Kwa hiyo keep on supporting, keep on supporting, mjipange, and hatutaki kubato bato na watoto.
Bwana, shukrani kwa muda wako.
Nashukuru sana, thanks.
Mwanadada Chemical amemaliza hivyo, ni time ya kusapotiana ili mziki uzidi kusogea.